Macho. Wewe kama utapatikana umechukua pesa ya umma, my friend, utakiona cha mtema kuni. Pesa ya umma ni pesa ya umma.
Enrich himself by using his office to acquire within 2 months properties well beyond 55.2 billion. And
Registers 20 companies, gets contracts, is paid millions. The millions, admittedly, she says she carried millions in bags and sacks like potatoes. And then you want to tell us stories. Oh, you know, this is, please give us a break, my friends. You know, Kiingereza mingi mnatufanyia catwalk hapa around, na ni wazi pesa ya umma imepotea. Mwenye hiyo pesa anasema aliweka kwa gunia. Sasa jameni, kweli dunia hii, we must be honest with ourselves. That we must be honest with ourselves. And we will call a spade a spade. You know, it cannot be. Na sisi kama serikali tutasimama imara na tutaangaliana macho kwa macho. Wewe kama utapatikana umechukua pesa ya umma, my friend, utakiona cha mtema kuni. Pesa ya umma ni pesa ya umma. Ati mama anafanya hapa kwa saloon, aende aregister kampuni 20 siku moja, aende apatiwe kandarasi, alipwe milioni karibu inafika bilioni. Yeye mwenyewe anasema mimi nilikuwa nabeba pesa hii mamilioni kwa gunia kama viazi. Really? Alafu mnatuambia, mnatembea hapo kuongea Kiingereza mingi ati oh, unajua sasa imekuwa imeenda ikarudi. Hiyo ni maneno gani hiyo? Wacheni upuzi bana. Tuambieni ukweli. Pesa ya umma kama imepotea, tuseme pesa ya umma imepotea, na wale ambao wanahusika wawajibike. Tunaelewana ama tuelewani? Si ndio namna hiyo? That's what we want. And we are not going to take nonsense from anybody. We will not agree. We are going to be very firm. You know, the masterminds cannot be walking around doing catwalk on us when public money has been lost, giving us long lectures on influencing investigation, I don't know this and that. No, hiyo hapana. Pesa ya umma ni pesa ya wananchi wote wa Kenya. Pesa tunahitaji kujenga reli, kuweka hiyo barabara mumesema hapa Zimmerman, tuweke vifaa hospitalini, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tuwalipie examination fee. That is what we want the money for. Sio ya mtu wawili watatu kuweka kwa mfuko yao. No, that one will not happen. And we will not mince our words on dealing frontal with matters of theft of public money. Hatuwezi kulegeza kamba eti kwa sababu ya hii na ile, no. Mkisikia president anasema ya kwamba tumefanya sehemu yetu, we have done our portion. It is demonstrable. It is clear we have done our portion. Everybody should do theirs. Wale wengine wafanye sehemu yao. Ama namna gani? DPP afanye yake, EACC wafanye yao, mahakama wafanye yao, ndio tulinde mali ya wananchi ya Kenya.
Oath of office. Under ground 7, Mr. Speaker, I will demonstrate before this House that His Excellency Rigathi Gachagua has committed crimes under sections 45(1), Section 46, Section 47A(3), Section 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Anti-Corruption, Mr. Speaker, honorable members, Anti-Corruption and Economic Crimes Act, by using his office to unjustly enrich himself, by using his office to acquire within 2 months properties well beyond 55.2 billion. And Mr. Speaker, I will demonstrate before this House that during the presidential debate, if I may be listened